Mimi naitwa Siza Niko, ni mfugaji wa mbuzi ya maziwa kutoka mtaa wa Makongo Juu, kata ya Makongo Juu. Nafuga mbuzi wa maziwa kwa ajili ya matumizi binafsi, lakini pia kwa biashara. Katika ufugaji wangu wa mbuzi wa maziwa nimepata faida mojawapo ya kushiriki maonesho ya Nane Nane mwaka 2020 kuwakilisha wafugaji wa mbuzi wa wilaya ya Kinondoni. Wakati nimewakilisha kule nimeshiriki vizuri, lakini pia nimepata ushirikiano mkubwa kutoka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni pamoja na wahusika wote wa idara ya mifugo. Nilipokuwa kule nimeweza kupata kufahamiana na watu, kujifunza mengi. Moja ya mambo ambayo nimejifunza ni namna wafugaji wengine wanavyofanya, lakini pia changamoto nyingine. Kwa hiyo kwa kupitia manispaa ya Kinondoni tumeweza kufahamiana na wafugaji wengine. Ndio hiyo imekuwa ni faida kubwa sana ya kuweza kujuana, kubadilishana mawazo, pia hata kubadilishana na mbegu kwa ajili ya ufugaji. Na kupitia ofisi ya mkurugenzi manispaa ya Kinondoni idara ya mifugo, nimepata usaidizi mzuri kutoka kwa maafisa mifugo wote wa manispaa ya Kinondoni. Kila anayekuja anapita kunitembelea, na napokuwa na changamoto ya ushauri na wakimbilia, wananishauri wao. Kwa hiyo napata ushiriki mzuri na tunashirikiana vizuri sana. Baada ya kushiriki nimejifunza mengi. Kwanza ushirikiano na baadhi ya watendaji wa serikali kwa namna tofauti, lakini pia nimepata faida kubwa ya kutangaza jina langu. Kwa hiyo manispaa imeniongezea uwezo wa kuweza kujulikana na kuweza kuaminika zaidi kupitia kwa watu wengine, kwamba wanaona huyu ni mtu ambaye ana bidhaa na bidhaa yangu najitahidi kwa kweli inakuwa kwenye kiwango cha ubora. Nikipata bahati ya kushiriki maonesho mengine nitashukuru na nitawapongeza na nitaomba manispaa wazidi kusaidia, ni kwa sababu lengo ni kuboresha, kuinua kipato na uchumi wa mtu mmoja mmoja na wa taifa. Kwa hiyo wanaponipeleka mimi, maana yake nakwenda kutoa elimu kwa wengine kwamba ninazalisha nini na wengine wanaweza kujifunza pia. Mimi katika uzalishaji wangu sio maziwa peke yake, ninazalisha maziwa, mafuta na chizi, lakini kwa sababu ya uhitaji mkubwa wa maziwa nilionao kwa sasa hivi, kwa hiyo bidhaa nyingine nimesimamisha uzalishaji na zalisha maziwa peke yake. Lakini pale ambapo nakuwa na kosa soko, na pia kupitia manispaa wametu semina elekezi ambazo SIDO walikuja wakatufundisha, wataalamu wa SIDO, wataalamu wa TBS. Kwa hiyo tumepata maelezo mengi, mafunzo mengi, semina ndogo ndogo nyingi tumeshiriki. Kwa hiyo zimetusaidia kutujenga, kuinua kiuchumi na kuboresha ubora wa bidhaa. Kwa hiyo ningependa kuendelea kushirikiana nao na ninapenda tuendelee kushirikiana na wengine nao ili waweze kusonga mbele zaidi, kuinua uchumi wa taifa na wa mtu mmoja mmoja. Kwa namna moja au nyingine, ninapenda kuishukuru manispaa ya Kinondoni na napenda kuwaomba waendelee na moyo huo huo kuweza kuwaibua wafugaji wengine wadogo wadogo kama walivyoniibua mimi, ili tuweze kusonga mbele na hatimaye kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja na mwisho kabisa kuinua kipato cha taifa. Karibuni sana Makongo Juu, asanteni sana.